Lakini lipi ambalo tunalihitaji? Tunataka umoja wa vijana wenye nidhamu, tunataka umoja wa vijana unaojipambanua kwenye jamii. Hatuhitaji umoja wa vijana unaishinda vijiweni, hatuhitaji umoja wa vijana ambao hauna maadili. CCM oye! Tukifanya hivyo, tutakuwa tumewasaidia vijana wengine walioko nje ya chama chetu waone umoja wa vijana ndio kimbilio na waone umoja wa vijana ndio mahali palipo sahihi kwa wao kujiunga. CCM oye! Lakini lingine, tunataka umoja wa vijana ambao unajishughulisha na shughuli za kiuchumi. Nimewaeleza sifa ya umoja wa vijana kwa sisi vijana. Kwanza huwa tunachelewa kulala, lakini pia tunawahi kuamka kabla ya watu wengine. CCM oye! Tunawahi kuamka kwa sababu tunataka tukafanye kazi. Tusiwahi kuamka kwa ajili ya kwenda kwenye pool table, tusiwahi kuamka kwa ajili ya kwenda kutafuta mademu. Mademu oye! CCM oye! CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo mimi niwaombe sana vijana wenzangu, tumepewa simu za mkononi, zisiishie kwa ajili ya mambo ya kipuuzi. Tuzitumie vizuri kwa ajili ya kujiimarisha na kufanya mawasiliano na watu wengine. Lakini niwaombe viongozi wetu wa chama mtusaidie, na hasa katibu wa Chama cha Mapinduzi na katibu wangu wa umoja wa vijana wa wilaya, zile 5% kupitia halmashauri sio hisani kwa vijana. 5% kwa vijana, 5% kwa UWT kwa maana ya wanawake. Fedha zile mapato, hata ungekusanya shilingi 500, 5% ya vijana na wanawake lazima itolewe. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya msingi ya mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wake kuwaambia wananchi, kwa hasa jumuiya ya umoja wa vijana, kwa maana vijana wote kwa ujumla na wanawake kwa ujumla wa wilaya ya Rorya, kwamba mwaka huu wa fedha hatukupata mapato ya kutosha, tukashindwa kutoa 5% ya vijana na tukashindwa kutoa 5% ya wanawake. CCM oye! Najua yapo mengi ya kuzungumza, lakini mwisho niwaombe sana, Mara ni ya kwetu, Rorya ni ya kwetu, tupeane ushirikiano.